Kaka jambo, uko bien?
Jambo.
Jina lako nani?
Omari Auguste.
Omari Auguste. Uko na miaka ngapi?
Mie niko na miaka 8.
Witi. Ulizaliwa wapi?
Mie hapa hapa Sange.
Hapa hapa Sange. Mui wakati ya mavita, we mulipataka tatizo gani?
Sie tulikuwaka nakimbia, kisha babangu ile bombe ikampata na mamangu.
Ulilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni,
Mamako na babako, pole. Na hivi sasa unaishi aje?
Mie naishi tu na huyu mama alinilogotaka.
Anisaidie nani? Maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh.
Kulogotaka.
Ndiyo.
Pole sana kakangu. Pole sana, Mungu atakusaidia. Unasomaka? Jua nini usomaki?
Alikosa maisha ya kunisomesha.
Mama mwalikulogotaka alikosa maisha ya kusomesha.
Ndiyo.
Pole sana bebe wetu. Na unakuwaka mgonjwa?
Nagonjwaka hii nani asma.
Asma. Pole sana. Na unakula mara ngapi kusiku?
Mara pili.
Mara pili. Sawa, wewe unataka bakufanzie nini?
Mie nataka banipatie franga, kunivalisha na kunitoa hii ugonjwa yenye niko nayo.
Franka, bakuvalishe, manake bakutunzishe. Sawa, Mungu atakusaidia na hivi unafika kwetu sie utapata ile msaada na Mungu atakusaidia.
Ndiyo.
Ushapata msaada yoyote ile? Au yapataka? Pole sana kakangu.
Ndiyo.
Sawa, Mungu atakusaidia. Watu ulikimbiaka, ulikimbiana nani?
Mie tulikuwaka na baba bangu, njo sasa bombe ikarepuka, me nikakimbia, wazazi wangu voe wakaipa ikawapateko.
Ile bombe ikawapata, mimi ulikimbiaka kisha ikaua papa na mama. Maanake papa na
Na mimi ilitakaka iniue.
ilitafuta kuua. Sasa ukawai ukakimbia.
Kukimbia. Ndiyo.
Papa na mama walikuacha wewe peke wala uko na mloko yako?
Sina na mtu.
Hauna mtu, maanake uko wewe peke.
Ndiyo.
Pole sana. Sawa.
Jambo mama, unaweza jitambulisha?
Jambo papa. Mie ndo Fatuma Chantal.
Donc tuliingia na mtoto wetu hapa, mdogo wetu akasema kwamba wewe mlogotaka. Tulitaka kujua unaweza mlogota aje?
Ndi. Kumlogota manake selo gisi tulikimbia, moto ilitomboka mu ya masase ya mabombe ile kupiga, nikaona mtoto sa tuko kubarabara tunakimbia, nikaona mtoto sa vile ananikamata nyuma kumanguo. Mi nikasema nani huyu? Asema mama, na mimi nisaidie, sina kwenye nitakimbilia, nisaidie ukwe sa vile tu mama yangu, mi mama yangu bashamuua na baba yangu, na mi nakimbia, sina kwenye nitaenda.
Ndio.
Na mi vraiment nikaona omwe ni mulogote tu, tukakimbia naye omwe twende kula sombe, si vote gisi tuko naye kwenye nililala na njo kwenye naye kwenye alikuwa nalala.
Ndio. Na wewe mkaaji hapa Sange.
Mie niko mtoka mbali, niko mtoka Manyema.
Na ulifika Sange haya?
Sange nilifika na mie juu ya kisoda, na mie bwanangu na mie balimuwaka.
Alikufa na vita naye.
Alikufaka na yeye na vita alikuwa soda.
Na wakati alikukamata mtoto, nini kwanza ilikusukuma juu ilikusukuma mkamate?
Roho ya huruma.
Huruma. Na mkakimbilia wapi sasa?
Tukakimbilia huko chini mamigini moya kama mandunda huko chini kumapori huko.
Mkabakia kule mpaka kisi M23 toka Sange.
Gisi ti gisi ilitoka na sinjo tukajua kufika sasa.
Wewe hapo ni mjane na ukalogota yatima.
Niko mjane, yatima,
Huyo yatima unamlea aje?
niko namlea tu gisi tu vile gisi tu banaleaka batoto wengine.
Ndio. Na tulisikia mtoto anasema kama anagonjwa asma. Labda asma kitomboka anakuwa anamsaidia yeye mama.
Namsaidiaka hivyo kama nimuzie nipate ile faranga nimuzie vile madawa wa kutuliza kwanza, kama nakosa basi inamtombokea hivyo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Wewe unafaka kazi gani kwanza?
Mie niko tu hapa tu hivi, nikienda kama nipate ile par jour nisaidiane, njo tunajua kukula.
Ulime manake.
Na wewe pekee uko watoto wangapi?
Mi peke nilikuwa na watoto tatu. Hivi nabakia na wawili, umoja alikufaka.
Okay. Na watu ambayo kwa kuangalia surtout kutoka kwa diaspora du Grand Kivu wanataka kusaidie. Wewe unataka kusaidie nini juu mtoto ulea watoto huko nao pamoja na uko mjane?
Mie napenda wanisaidie franga juu nikuwe na churuza, nikuwe nasaidia huyu mjane, huyu mtoto wa yatima na wale watoto wa wajane beniko nao.
Eske mtu ushaka kutafuta ba petit ba bayomba yake, bashangazi yake kwa mfano?
Siyabaona na bulileo hivi sibajua wake kama ni wapi familia.
Na kwani mtoto asomagi sasa?
Maisha nitamsomesha na sina maisha.
Mbona sia kuna masomo ya bure?
Ya bure iko wapi? Huku Msange masomo ya bure iko wapi?
Okay. Labda unaweza taka mtoto surtout mtoto wa miji, eske kwa wakati anakuwa anakusumbua ya vita vita kukumbuka babake?
Hapana. Saa moya analotaka lotaka, utasikia usiku anashituka, papa namuona, papa namuona, papa njo nalamuka na mie naanza mgandamiza chini, anaanza lia usiku mzima.
Gra, au fait unataka binti aye uko bien. Mama anakulea aye?
Ananilea bien.
Analea tu bien. Unakulaka, akupigaki?
Ndiyo. Hapana.
Wewe akwaki mguruguru sana unakuwa unamsirikisha mama. Nini ambayo unataka wewe basaidie mama yako hapo? Wewe ndio mama yako sasa hivi. Unataka wamsaidie nini juu huko male?
Msaidia franga, chakula, manguo, kunitunzisha hii nani Aski
Ndio. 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 Asma. Ndio.
na kunisomesha.
Kusomesha.
Ndio.
Pole sana. Ndio.
Usikose kusubscribe channel yetu.